Waswahili wanasema ukikuta mtu mzima ambaye ana uwezo wa kutembea anatambaa, kuna walakini. Usimcheke, mtafakari kwa umakini sana. Na ndio maana wanasema pia kobe akiinama yawezekana anatunga sheria, na hiyo ni baadhi ya misemo ya Waswahili ambao wao wanaamini iko hivyo. Anyway, siku ya jana ni moja kati ya siku poa sana ambayo Alikiba, mfalme wa Bongo Flava, of course ameweza kuacha watu wengi sana midomo wazi baada ya kufanya kitu ambacho hakuna shabiki wa Alikiba ambaye aliweza kutarajia kinaweza kikafanyika. Siku ya jana ilikuwa hivi. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba kwa nini muziki wa Bongo Flava unaongozwa sana na kiki? Ni muziki ambao huyu anabifu na huyu, huyu anabifu na huyu. Maswali mengi kwa mashabiki ilikuwa ni kwamba hivi Bongo Flava hauwezi ukafanya bila kiki, ama Bongo Flava hauwezi ukafanya bila kugombana na msanii mwenzako, kwa sababu iko dhahiri kwamba watu wengi wanadhani kwamba Diamond Platnumz hapatani na Harmonize, hapatani na Alikiba. Mbona Jay-Z na Kanye West wamefanya kazi pamoja, walikuwa wanapatana, of course waliweza kuyamudu maisha ya muziki, umaarufu ukawepo, kazi zikafanyika, pia na mtonyo wakapiga. Sasa kwa Bongo ikoje hii? Of course katika game ya Bongo Flava imekuwa ni kama taswira ya muziki wa Bongo Flava, watu kutopatana, watu kutengeneza hichi na hichi ili mradi tu muziki wao uweze kuenda. Wao wanaamini kwamba mafahari wawili hawalali katika zizi moja. Of course ndio maneno ya Waswahili na wao wampita nayo hivyo hivyo. Sasa siku ya jana Alikiba aliweza kuingia katika mtandao wa IG ama mtandao wa Instagram na kuweza kwenda Insta Live na kuanza ku appreciate baadhi ya nyimbo za wasanii kutokea Wasafi ama WCB. Moja kati ya nyimbo ambazo aliweza ku appreciate ni nyimbo ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inafahamika kama African Queen. Of course ni nyimbo ambayo alisema anaipenda sana, na kuna baadhi ya kipande alisema anakipenda sana. Yeye ni mkali wa melody, lakini Diamond katika ile ngoma aliua, alijitahidi sana, alifanya kitu ambacho ni so amazing. Sasa watu walikuja juu sana, mashabiki wa Alikiba, na kusema kwamba inawezekana Alikiba amekunywa mvinyo, amepewa pombe ya Dodoma, pombe ya Kigoma. Of course maswali yalikuwa ni mengi sana, mashabiki walikuwa wakizungumzia issue kama hizo kutokana na kile ambacho wao kama wasanii wameweza kutupatia sisi, ni sumu ambayo wametulisha mashabiki zao. Hadi ikaweza kufikia hatua mbea wa dunia ambaye anafahamika kama Soudy Brown, of course kila mtu anamfahamu, akaona sio poa, ngoja amvutie waya meneja wake. Mambo yalikuwa hivi, akamvutia waya. Kitu ambacho waliweza kumuuliza meneja wa Alikiba ni kwamba kitu gani ambacho kimemkumba Alikiba leo mpaka amekuwa na mudi kiasi hicho kuanza kusifia nyimbo za majirani, kuimba baadhi ya nyimbo za majirani. Meneja wa Alikiba kitu ambacho alikijibu ni kwamba Alikiba yupo katika mudi hiyo kila siku, sema huwa watu hapendi kuionyesha. Leo kaionyesha dhahiri, lakini ndizo mudi ambazo anaishi nazo katika maisha yake ya kila siku. Kuimba ngoma ya Diamond ni kawaida, kuimba ngoma ya Mbosso, ya Rayvanny, ya Zuchu, ya nani, imekuwa ni kawaida sana katika maisha yake. Ndiyo maisha ambayo anayaishi. Sasa siku ya jana kitu ambacho amekifanya tume experience watu wengi sana. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo ameweza kutufundisha kwamba katika maisha inawezekana unaweza kuwa unaishi na mtu, yeye anakuchukia, yeye hapatani na wewe, lakini wewe kuwa moyo safi, ili mradi tu maisha yaendelee, mambo mengine yasonge na mambo yako yatanyoka hivi kama ambavyo mtu mzima Alikiba mambo yake yanamwendea. Lakini kitu ambacho nimeweza kujiuliza ni kwamba kwa nini Soudy Brown of course hakuweza kulitaja jina la Diamond Platnumz, wala hakutaja jina la Rayvanny, hakutaja jina la mtu yoyote yule ambaye Alikiba alikuwa akiimba nyimbo zake. Sasa swali ni kwamba je, haruhusiwi ama je Wasafi wamewapa mipaka hiyo Clouds FM ama inakuwaje? Sasa mimi nawe bado hatufahamu, kwa sababu unajua katika muziki bana kuna mengi. Inawezekana ni mbinu pia za ushindani uzidi kuwapo, ili waendelee kuzungumziwa kwamba kwa nini hawawataji majina wasanii wa WCB ama wasanii wa Wasafi. Of course hiyo ni issue ambayo ilikuwepo siku ya jana, lakini mazungumzo yaliendelea kati ya Soudy Brown pamoja na Mwijaku, walikuwa wakiongea na meneja wa Alikiba. Moja kati ya swali ambalo lingine waliweza kumuuliza ni kwamba unamfahamu Arakeli wa Bongo, kuna matatizo yamemkumba, vipi Ali analizungumziaje hili? Kila mtu mwenye akili na kila mtu mwenye ufikiri aliweza kujiuliza sana na kupata jawabu kwamba Arakeli wa Bongo ni nani. Of course tunafahamu kwamba Rayvanny kupitia moja kati ya video clip ambayo aliweza kuposti kupitia mtandao wa Instagram ni moja kati ya clip ambayo imemfanya aingie katika matatizo makubwa sana, ambapo hadi sasa ninavyozungumza hatufahamu hatima yake ni nini, baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba alikuwa akijihusisha kimahusiano na mtoto ambaye anasoma shule ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P-Funk. Sasa hiyo issue imekuwa ni issue kubwa sana ambayo imepelekea mpaka sasa Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye haonekani, ni mtu ambaye yupo kama amefungiwa ndani hivi. Of course hatima yake hakuna mtu anayefahamu. Sasa meneja wa Alikiba alipoweza kuulizwa kimafumbo kwamba anazungumziaje issue ya Rakeli wa Bongo na Ali yeye anaizungumziaje hii, kitu ambacho meneja wa Alikiba amekijibu ni kwamba Alikiba ni mtu ambaye anafuata mambo yake, ni mtu ambaye anafuatilia mambo yake, so issue kama hizo ni mtu ambaye haentertain, inawezekana hata afahamu kabisa kuhusiana na hiyo issue ambayo imeweza kutokea na issue ambayo wakina Kwisa walikuwa wao wanaizungumzia. Sasa hiyo ni moja kati ya big story kwa siku ya jana, na baadhi ya nyimbo ambazo Alikiba ameweza kuimba za Wasafi, ameweza kuimba nyimbo ya Zuchu ya Sukari. Of course ameisifia sana ngoma hiyo, ni ngoma ambayo amesema anaikubali, ni ngoma ambayo ni nzuri na Zuchu ni msanii mkali. Sasa je, vipi kuhusu wasanii wengine? Mbona hajawahi kuwasifia? Sasa hilo ni swali pia ambalo mashabiki wengi walikuwa wakiuliza maswali mengi sana kupitia IG ambayo alikuwa ameenda live moja kwa moja. Lakini pia ameweza kuisifia ngoma ya Mbosso na ameweza kuimba ngoma ya Lavalava, ameweza kuimba ngoma ya Rayvanny, kaimba sana tu. Watu wakawa wanajiuliza mbona kaimba ngoma za wasanii wote, vipi kuhusiana na our sister Queen Darleen, sister from another father, kitu ambacho watu wengi wamejiuliza na kukosa majawabu. Je, Alikiba ina maana hamkubali Queen Darleen? Na kama una kumbukumbu vizuri, kuna moja kati ya nyimbo ya zamani sana ya Alikiba alishawahi kuimba na Queen Darleen. Sasa hivi inakuwaje? Mbona hajaweza kummention katika watu ambao wanafanya muziki mzuri? Je, Queen Darleen hafanyi muziki mzuri katika kundi la Wasafi? Wengine wote wameweza kupewa appreciation katika kile ambacho wanakifanya kupitia record label ya WCB iliyo chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini vipi kuhusiana na Queen Darleen? Ni swali ambalo mashabiki wengi wameuliza, ni swali ambalo wadaku wengi wa Insta wameizungumzia. Sasa hii kwako wewe unaionaje Alikiba alichokifanya? Je, muziki unahitaji kitu kama hichi, ama wewe katika nafasi yako ya kufahamu muziki wa Bongo Flava na the way ambavyo wasanii hao wameweza kutushape tuweze kuwashabikia, nini maoni yako? Nini ambacho unakiona wewe kati ya muziki wa Alikiba na muziki wa WCB unakuelekea? Alikiba alichokifanya, wewe kwa mtazamo wako unakizungumziaje? Au ndo unasema mfalme hana chuki na watu ambao wanawatawala? Anyway, hiyo ni moja kati ya bang na big story ambayo ilikuwa hapo jana katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa YouTube kwa nchini Tanzania plus 255. What happened? Kitu gani ambacho kinaendelea kujiri kwa sasa? Kitu gani kimejiri? Ungana nasi hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. Endelea kutufuatilia hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Bongo Star. Bye bye.
Kanitesa Suze, kanitesa Monica, kanitesa Juvele, kanitesa Winnie, ila si wewe, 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 mama. Shiva di Pele. Ya wawile mapenzi watatu siwezi, usisikie maneno maneno porojo na kuumiza lo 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 lo. Ya wawile mapenzi yo watatu siwezi, usisikie maneno maneno porojo na kuumiza lo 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 lo. Malize malize mama nipe yote tamu nipe yote yote malize malize, malize. Jamani ya mtunzi.